3 tumekuwa kwa shida kotini, mambo ya Jubilee, tukizozana ama wengine walikuwa wanataka kunyakua chama na wauze kwa UDA.
Mhm. Mm.
Na tumepambana na wao kotini kwa miaka 3. Mwaka uliopita mwezi wa 6 hivi wa 7 ndio koti iliamua kwamba hilo ni jambo ambalo haliwezekani, tukawashinda kwa kifupi.
Mhm.
Kwa hivyo imekuwa tangu wakati ule mpaka wa leo ni kujipanga kuhakikisha kwamba chama kiko imara na kiko tayari kwa uchaguzi ujao wa 2027.
Mhm. Mhm.
Na wakati huu mpaka wakati ule ni kucheza siasa za upinzani, kuungana na wale wengine ambao wako upinzani, lakini sana sana ni kuungana na Wakenya, kwa sababu hata kama sisi viongozi tunasema tuko upinzani, wale ambao wako kwa upinzani ni Wakenya. Hawa ndio waliamua mapema. Sisi kidogo bado tuko upinzani sisi viongozi, lakini ni nitatoka na nini? Lakini Wakenya wako kwa upinzani kwa sababu ya shida ambazo ziko.
Mhm.
Asubuhi sasa tumeamkia 11 billion.
Mhm.
Sijui kama unajua 11 billion ni 09.
Mhm.
Sio ile 11 billion imenyakuliwa na wanaume in a very short while.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mambo kama yale ndio tunatakikana kuwa tukiyazungumzia, lakini sasa katika Jubilee tumetoka kotini, tumepanga chama. Chama cha Jubilee ni chama ambacho ni kitaifa.
Mhm.
Ukienda Western Kenya kiko kule, tuko na regional coordinator kule ambaye tunamuita Richard, na ako huko pande ya Western Kakamega.
Mhm. Mhm.
Na wakati ukitaka kuwa kiongozi wa Kenya hii lazima uwe ndani ya chama cha kitaifa.
Mhm.
You must be in a national party.
Mhm. Mhm.
Hauwezi kuwa kwa chama cha kijiji, kwa sababu if you are in a village party utakuwa ukichaguliwa na wale village mate wako na utakuwa ukiwadanganya kwamba ati wewe unatafuta kiti cha urais, lakini ni kuwahadaa tu hapo, unapata kura 200,000, alafu unaonekana kama wewe ni kiongozi na ni wale wafuasi wako unawadanganya.
Mhm.
Kwa hivyo ukitaka kuwa kiongozi wa Kenya hii lazima uwe katika a national party.
Party.
Na ukitaka kuangalia, angalia historia, angalia mzee Kenyatta, KANU, Moi, KANU. Kibaki alikuwa ametengeneza ile kakitu ilikuwa inaitwa DP. Alipoona hii kanyumba katamletea shida, aliondoka kwa mlango na hakurudi nyuma. Hakuangalia hata reception. Alienda tu siku moja, never to come back. Akaingia kwa Rainbow Coalition.
Mhm.
Mwisho akaingia kwa Party of National Unity.
Unity.
Ukiangalia zile vyama ambazo nimetaja, ilikuwa na wabunge kila sehemu ya kona hii. Angalia Uhuru Kenyatta, TNA every corner of the country.
Mhm.
Jubilee every corner of the country. Hata huyu jamaa ambaye ameondoka na 11 billion shillings asubuhi hii, huyu William Ruto, kwa sababu hii amenyakua, ndio alikuwa anatembea naye na nyota hapa na kila pahali.
Mm. Mm.
Sasa hata yeye ukiangalia hii yake ya UDA iko kila kila kona.
Mm. Ehe.
Na nasema hivyo ndio wafuasi wajue ya kwamba hata ukiangalia upinzani, angalia which is the national party in the opposition.
Mhm.
Na kama hauna, basi pale ni mchezo tunachezea wa Kenya karata.
Mhm.
Kwa hivyo sisi katika Jubilee, chini ya party leader wangu ambaye ni Uhuru Kenyatta na mimi sasa ni deputy wake, ni kuhakikisha kwamba chama chetu kimeimarika katika kila pembe ya Kenya hii.
Mhm. Mhm.
We have a presidential candidate ambaye tunamuita Fred Okengo Matiang'i. Hiyo umesikia ama unaniangalia kama hujasikia?
Na nimesikia.
Umesikia?
Fred Okengo Matiang'i, na pale mbele ya jina kuna daktari, doctor.
Ehe. Daktari. Mhm.
Mm.
Kwa hivyo ni mtu ambaye pia anaelewa kidogo mambo ya maana ya kusoma.
Ni msomi. Mhm.
Mm.
He is our presidential candidate, na ukienda Busia utasikia wanamjua, Kakamega wanamjua, Vihiga wanamjua, Nyeri wanamjua, Mandera wanamjua, Tana River wanamjua. Kiongozi lazima pia awe anajulikana kila kona ya Kenya.
Mhm.
Sababu